Hii tena utaenda mbele za Mungu, utaomba amani juu ya nchi yetu Tanzania. Mwambie Mungu pamoja na yote yanayoendelea, aendelee kuitunza amani ya nchi yetu. Hakuna mtu yote ambaye atakuwa salama pale ambapo amani ya nchi itaharibika. Kanisa kama kanisa halina chama, ila watu wake wanaweza kuwa na chama. So hataki kuongelea mambo ya kichama sahihi, ila tunaileta Tanzania mbele za Mungu. Itamke Tanzania, mwambie Mungu pamoja na yote yanayoendelea, tutunzie amani iliyoko Tanzania. Tunakataa vita vyenyewe kwa wenyewe, lakini pia tunakataa vita vya sisi na nchi zingine, na tusiruhusu jambo lolote likatokea la kuharibu amani yetu. So tunaenda mbele za Mungu, iombee Tanzania, waombee na viongozi wake, muombee rais, ombea wasaidizi wake, ombea mawaziri, ombea watendaji wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, ombea watu wote, kwamba Mungu asaidie wawe na hofu na wasaidie namna kutenda, ili kwa utendaji wao amani ya Tanzania ikaendelee kudumu, kwa sababu hakuna namna mwananchi wa kawaida anaweza karibu amani ya Tanzania kama akipata haki zake. Baba, katika jina la Yesu tunawasogeza viongozi wa nchi yetu, e Bwana. Tunaomba mahali popote walipo ukaseme nao, ukawasemeshe e Bwana, watambue nini cha kufanya kwa wakati huu ili kuweza kuilinda amani ya nchi yetu. Sisi kama raia wa kawaida tuna jukumu kubwa la kulinda amani yetu, lakini wao umewapa nafasi za utendaji ili kwa matendo yao sisi tubarikiwe na kile wanachokifanya. Tunaomba kwa ajili yao e Bwana, tunaomba kwa ajili yao e Bwana, tunaomba ukawape hekima namna sahihi ya kuweza kutuongoza, namna sahihi ya kuweza kututendea vitu kulingana na vile ambavyo katiba na sheria na kanuni za nchi hizi zinataka, ili kwamba kwa matendo yao tusione kama tunaonewa, kwa matendo yao tusione kama tunakosewa, kwa matendo yao tuone kuna haki tunatendewa katika jina la Yesu. Tunakataa kila viashiria vya uvunjifu wa amani ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Tunakataa kila viashiria vya uvunjifu wa amani ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Hakutakuwa na kiashiria chochote cha kuvunja amani yetu, hakutakuwa na matendo yoyote yanayovunja amani yetu katika jina la Yesu. Kila matendo ambayo kwa hayo adui ametegemea atumie hayo kuvunja amani yetu, amani yetu Mungu tunaiweka mikononi mwako. Tutunzie Tanzania yetu, tutunzie amani yetu, tutunzie amani yetu e Bwana. Itunze amani yetu, itunze amani yetu, itunze amani yetu. Tunaomba e Bwana kwa ajili ya viongozi wetu, wasaidie namna kutenda kwa haki, wasaidie namna kuguswa na mambo ya kawaida ambayo yanatuhusu sisi wananchi wa kawaida, wasaidie waone maumivu tunayoyaona, wasaidie waone mapungufu tunayoyaona, wasaidie waone hali tunazoziona, wasaidie wajue ni wapi ambapo panahitaji mkono wao kuhusika. Wasaidie e Bwana, wasikie vilio vya wananchi katika jina la Yesu. Amani ya nchi hii ni muhimu kuliko chochote. Amani ya nchi hii ni muhimu kuliko chochote, maana tukiipoteza ni sio rahisi kuipata tena. Tunaomba amani yetu e Bwana ukaishikilie wewe, amani yetu e Bwana ukaitunze wewe, amani yetu e Bwana ukaitunze wewe, itunze amani yetu katika jina la Yesu. Itunze amani yetu katika jina la Yesu. Mungu nakuomba viongozi wetu, sema nao, weka hofu yako ndani yao, ruhusu hofu yako ipenye ndani yao, waanze kujua papi ambapo wanastahili kufanya kwa haki, ili kwa matendo yao amani ya nchi yetu ikadumu katika jina la Yesu. Tunaomba kwa ajili ya Tanzania. Tanzania itakuwa salama, hakutakuwa na umwagikaji damu. Tanzania iko salama, hakutakuwa na vifo. Tanzania iko salama, hakutakuwa na watu kutekwa tena. Tanzania iko salama, hakutakuwa na watu kuuawa tena. Tanzania iko salama, hakutakuwa na watu kuonewa tena katika jina la Yesu. E Bwana, mkono wako wenye nguvu kasimame katika jina la Yesu. Ukaitetee Tanzania dhidi ya maharamu ya wabaya, ukaitetee Tanzania dhidi ya watu wenye nia ovu, ukaitetee Tanzania dhidi ya viongozi ambao wanasababisha amani kutoweka. E Bwana, ukasimame na nchi yetu, ukaitetee katika jina la Yesu. Tetea Tanzania Bwana. Tazama hata katika uchaguzi unaokuja, wewe ni Mungu unayejua tayari yale yajayo. Tunaomba neema yako, tunaomba nguvu yako, tunaomba neema yako isimame na nchi yetu. Tunaomba neema yako, mkono wako wenye nguvu e Bwana ukasimame nasi, mkono wako wenye nguvu e Bwana ukasimame nasi, ukatutetee, ukatusaidie mahali ambapo akili zetu haziwezi, mahali ambapo akili za viongozi wetu haziwezi, mahali ambapo hekima imeshindwa, mahali ambapo elimu imeshindwa, mahali ambapo fedha imeshindwa, mahali ambapo bunduki zimeshindwa, mahali ambapo kila silaha imeshindwa. Baba, ukasimame wewe ukatende, ukasimame wewe ukatende. Tanzania yetu ikawe salama, Tanzania yetu ikawe salama. Hatuna nchi nyingine ya kukimbilia zaidi ya hii iliyotupa. Tunaiombea Tanzania, tunaiombea Tanzania, viongozi wa Tanzania, rais wa Tanzania, makamu wa Tanzania, waziri mkuu wa Tanzania, kila kiongozi ndani ya nchi hii tunaomba kwa ajili yake Bwana, bila kujali dini zao, bila kujali imani zao, kwa sababu ni viongozi wetu, tunawaleta mbele zako. Tunaomba ukaseme nao, tunaomba ukawasaidie, wawezeshe Bwana kuelewa namna gani ya kufanya kwa mapenzi ya nchi hii, kwa mapenzi ya nchi hii. Bwana ukawasaidie kutenda.
Kutenda kwa haki, kutenda kwa haki, kutenda kwa haki katika jina la Yesu. Asante Bwana, kwa sababu tunajua kabisa ya kwamba Tanzania yetu iko salama. Viongozi hao tuliotupa Bwana, utasema nao na mioyo yao itakuwa mepesi kuelewa na kufanya mabadiliko pale ambapo mabadiliko yanapaswa kufanyika. Asante Bwana Yesu, kwa sababu najua amani ya nchi hii iko mikononi mwako, naye Mungu utaamua kwa habari ya nchi hii. Tunakataa kila aina ya uonevu wa shetani kwenye nchi hii, hautafanya kazi. Baba, tunaomba rehema kwa ajili ya damu zote ambazo hazina hatia na zimemwagika kwenye nchi hii. Baba, tunaomba rehema kwa ajili ya damu hizo. Tunaomba rehema kwa ajili ya damu hizo. Turehemu e Bwana. Tunajua madhara ya damu isiyo na hatia kumwagika kwenye nchi hii. Tunaomba turehemu. Nchi yetu Bwana ikawe salama kwako, kwa sababu kwako ndio kuna salama. Nje ya kwako hakuna salama. Kwa hiyo salama yetu ni kwako Bwana, ukasimame na ukatende kwa haki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Viongozi wetu wote tunaweka mikono mwako tukijua kabisa ya kwamba Bwana utawasaidia, na kila mwenye nia ovu, na kila mwenye nia ovu dhidi ya taifa la Tanzania, nia ambayo bado haijajulikana, Bwana, kwa sababu wewe ni Mungu anayejua yote, ukadili naye na amani yako katawale na mkono wako wenye nguvu kaonekane katika jina la Yesu. Imekuwa. Sema amen. Sema amen. Unaweza ukaketi sasa na tukaanza ibada yetu.